Kwenye hayo, zoezi la kuchukua maoni ya umma ya uhalalishaji wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF katika maeneo bunge yote na 290 kote nchini ikiwa inaendelea katika kaunti ya Nyeri, wabunge wametetea hazina hiyo wakisema kuwa imekuwa na manufaa makubwa kwa Wakenya hasa katika kuimarisha elimu. Mwakilishi wa kike kaunti ya Nyeri Rahab Mukami na mbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto wamekashifu wanaopinga hazina hiyo akiwataja kuwa adui wa maendeleo mashinani.
Wakenya, kila Mkenya mahali yako apitisha hii pesa ingie kwa hata ingie kwa katiba, ikuwe inasaidia Mkenya, sababu Mkenya si mwenye ako huko juu, Mkenya ni mwenye ako hapa chini, especially kama wale watu waga tunaongoza hapa chini.
Watu wanasaidika sana kwa sababu hiyo pesa ikiondolewa, county government imeashiwa mahospitali bado they are not able to deliver. Sasa tukiashiria pesa ya CDF ati iende, nani atajenga madarasa? Nani atajengea community? Nani atajengea security? Nani atapeana bursary ile MPs wanapeana? Kwa hivyo hii maneno ya kuwa hii pesa inapigwa ndio sababu ilifanya tulete bill in parliament.
If you asked a typical constituent to show you the work that is being done by their county government, many will struggle to identify. Our ECD centers are collapsing. Our TVETs are collapsing. And there isn't much else that is going on within our counties other than having successfully devolved corruption. And we want to call up the Council of Governors to leave this little fund of MPs alone, because even if we give you more money, you have not demonstrated to us your ability to manage this money.